Wa umoja.
We have just brought the gospel of the Lord.
Tumeleta tu injili ya Mungu.
So my brother and my sister, just give me 15 minutes or 10,
Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, nipe tu dakika 15
and we shall hear the word of God.
na tutasikiza neno la Mungu.
As we go in the book of Chronicles,
Tunapoenda katika kitabu cha Wakolosai
chapter 2, the Bible says,
mlango wa pili, Biblia inasema,
we shall read from verse 11.
tutasoma kuanzia mlango mstari wa 11.
The Bible says,
Biblia inasema,
in him also were circumcised. Kwake walitahiriwa.
kwake pia kulikuwa na waliotahiriwa,
And within circumstance made without hands by putting off the body of the flesh,
hata wao waliotahiriwa hawakutumiwa mwili tu,
by the sacrificial of Christ,
lakini bali kwa matayarisho ya Yesu Kristo.
having been buried him in baptism, in which were also raised from the through the faith,
Hata baada ya kumzika, wale waliobatizwa walifufuka ndani yake pia,
with the powerful working of God,
na nguvu zilizotumika na Mungu
would rise him from circumcision of flesh.
walifufuka kutoka katika miili.
And you were dead in transfiguration,
Na nyinyi mliokufa katika kubadilishwa,
and they were, and was the uncircumcised of flesh from God made alive together with him.
na wale waliotahiriwa kutoka kwa miili walikuwa na Mungu pia,
And made life together with him, having forgiven our all sin,
na wakafanya upendo pamoja na yeye, na wakasamehewa dhambi zao,
by canceling the record of the debt stood by against with the illegal demand,
na kutupiliwa mbali zile rekodi zilizokuwa zimeandikwa,
and for the nailing of the cross,
na kupitia katika msalaba
and the rulers and authority,
na mamlaka na sheria,
and put them open shame by trampling over them in him.
na wakaiweka wazi kupitia kwake Yesu Kristo.
And God bless the word.
Na Mungu abariki andiko.
Just bow down as we pray.
Tuamini tunapoomba.
Everlasting Father, we come before your thrones once more again. We want to speak with the people of Umoja 3, oh my Father. May you open up your word, go to the Rhema in the house of Father, and whoever hear this message of today, let him or her to be transformed in according to your will. In Jesus' name I do pray.
Amen.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
God has given us a chance today to know what is right in the kingdom of Him.
Mungu ametupa nafasi siku ya leo kujua kile kilicho kizuri ndani yake, ndani ya nyumba yake.
We must know we have right in the kingdom of God.
Lazima tujue tuna haki katika nyumba ya Mungu.
Everyone in the planet has the right in the kingdom of God,
Kila mtu katika ulimwengu huu ana haki katika nyumba ya Mungu,
because all the debts of sin were cancelled
kwa sababu deni zote za dhambi zilitupiliwa mbali,
and also were nailed in the cross.
na vile vile walishujudu katika msalaba.
The Bible speaks clear here.
Biblia inasema hapa wazi,
As we are circumcised in the flesh,
vile tulivyotayariwa katika mwili,
so we need also to be circumcised in spirit.
vile vile tunafaa kutayarishwa katika kiroho.
It is so easy to understand this Rhema word,
Ni vizuri sana kuelewa hili neno,
but it is so hard you may not understand it.
Lakini ni vigumu sana kwa wewe kuelewa tena.
There is only someone who has already paid your debts,
Kuna mtu mahali ashalipa deni lako,
but you are still in the debt of this world.
lakini wewe bado uko katika deni la hii dunia.
You are still suffering in this world.
Bado unateseka katika ulimwengu huu.
The Bible has emphasized us clear.
Biblia imetuambia ukweli kwamba
All our debts are cancelled
madeni yetu yote yalitupiliwa mbali
and has been nailed on the cross.
na yamewekwa pale msalabani.
But you found yourself, you are still living in the depth of this world.
Lakini unajipata wewe mwenyewe bado unaishi katika madeni ya hii dunia,
And the world has condemned you.
na dunia imekuhukumu wewe,
He has put you even in the corner to praise you in.
imekuweka katika kona kukushujudu wewe.
You cannot make it yourself.
Huwezi faulu wewe mwenyewe.
But for today, we have brought the good news.
Lakini leo hii tumeleta ujumbe mzuri,
Who has paid the debt of our life.
aliyelipa deni la maisha yetu
He is here with us.
yuko hapa na sisi.
He wants to clear your record.
Anataka kutupilia mbali ile rekodi yako.
He wants to clear record of your bad deeds.
Anataka kutupilia mbali rekodi ya tabia zako mbaya,
Because already he has paid the debt in the eyes of the Father.
kwa sababu ashalipa deni machoni pa Baba.
You should not continue worrying.
Usiwe na wasiwasi tena.
All your debts has been paid.
Madeni yako yote yamelipwa.
But why are you still in the living of this world of stress?
Lakini wewe bado unaishi katika ulimwengu huu wa matatizo.
You have not acknowledged your truth
Wewe hujasema ukweli wako,
because you have not seen who has called you.
kwa sababu hujaona yule aliyekuita,
You have not seen who has cancelled all your debts.
hujaona yule aliyetupiliwa deni zako mbali.
You have not given your life unto him.
Wewe hujampa maisha yako kwake.
But today, this evening, he's speaking with you.
Lakini leo hii jioni hii anaongea na wewe.
He's saying, my daughter, my boy, come to me.
Anasema, msichana wangu, kijana yangu, njoo kwangu,
Because already I have paid all your debts.
kwa sababu nishalipa deni yako.
He is now no illegal demand.
Sasa hakuna kudaiwa tena.
Now he comes, it is freely.
Anakuja sasa anasema uko huru.
Is if you come freely unto him,
Iwapo utaenda huru kwake,
he's going to set you free.
anaenda kukuweka huru kabisa,
Because he has already cancelled all the debts you have been in life.
kwa sababu ashatupilia madeni yako yote ya maisha.
He's now knocking the door where you are now.
Anapisha mlango mahali ulipo sasa.
He has come to people of Umoja.
Amekuja kwa watu wa umoja, anaambia watu wa umoja,
He's telling people of Umoja, I have paid all your debts.
nimelipa madeni yako yote,
I have cancelled all your demands.
nimetupilia mbali madeni yako,
And now I'm coming to you now.
na sasa ninakuja kwako.
Just come unto me.
Wewe kuja tu kwangu, nitakuweka huru.
I will set you free. There are two stories of the two people.
Kuna historia mbili ya watu wawili.
For the son and the prodigal son.
Kwa wale mtoto mpotevu
He lost from his father's home
alitoka kwa baba yake
and he went to the city.
na akaenda katika mji.
He spent everything.
Alitumia kila kitu,
And after spending everything, he started suffering in the city.
na baada ya kumaliza kila kitu akaanza kuteseka mjini.
He started suffering in the city.
Akaanza kuteseka mjini.
But when he came on his mind
Lakini wakati alipojirejelea katika akili na akasema kwamba katika nyumba ya baba yangu
and I say, in my father's house, there are many servants there.
kuna watumishi wengi sana,
They cannot die hungry because there is food and plenty food in that my father.
hawawezi kufa na njaa kwa sababu kuna chakula kingi sana.
And then he say, I will not continue to stay here.
Na akasema sitaendelea kukaa mahali hapa, nitarudi kwa baba yangu.
I will go back to my father. So my brother and my sister, for today, Jesus has come to you and he has cancelled all your debts.
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, leo Yesu amekuja kwako na ametupilia mbali madeni yako.
He is saying, no matter how you have been, no matter what the life has pushed you unto,
Haijalishi vile umekuwa, haijalishi maisha yamekuweka wapi, lakini mrudie yeye.
but come back to him. He's going to set you free.
Anaenda kukuweka huru.
He's going to set you free.
Anaenda kukuweka huru.
But not continue to stay in that life.
Kwa hivyo usiendelee kukaa katika maisha yale.
Just surrender unto him.
Wewe tubu na uende kwake.
The lost boy says,
Yule kijana akasema
I will go back to my father.
nitaenda kwa baba yangu.
He repented all the sin he did.
Alitubu dhambi zote alizofanya
And he said, I have repented my sin, O my father.
na akasema kwamba baba yangu, nimetubu dhambi zangu,
I repent the sin, O my God.
ninatubu dhambi kwa Mungu yangu, wacha nirudi kwa baba yangu.
Lead me back to my father. When you take a step coming to God,
Unapochukua hatua kukuja kwa Mungu
and you are taking a step coming to God,
na unapochukua hatua kukuja kwa Mungu,
God himself prepare.
Mungu mwenyewe yuko tayari.
He prepared a table before you.
Anaandaa meza mbele yako.
He sent the angels to you so that to accompany you,
Anatuma malaika kwako. Ndipo wewe wakusindikize, wakukaribishe.
to welcome you. For today, my sister, my brother, as you hear this voice, come back to Jesus.
Kwa hivyo leo hii, ndugu yangu na dada yangu, unaposikia hii sauti, wewe mrudie Yesu.
Come back to Jesus.
Mrudie Yesu.
Coming to Jesus is freely.
Kukuja kwa Yesu ni bure.
Coming to him is freely.
Kukuja kwake ni bure.
It's only to deny yourself.
Ni wewe tu kujiandaa
And you say, from now, I'm not going to live in this stress.
na kusema kuanzia sasa siendi kuishi katika matatizo haya.
I'm not going to live in this life.
Siendi kuishi katika maisha haya.
And God will welcome you.
Na Mungu atakukaribisha.
No one should cheat you. You have been cast.
Hujalishi huenda umelaaniwa.
No one has cast you.
Hakuna aliyekulaani.
No one has switched you.
Hakuna aliyekuroga wewe.
The truth is, you don't understand your debt has been paid.
Ukweli ni kwamba uelewi deni lako lishalipwa.
And now Satan has stolen you.
Na sasa shetani amekuiba.
He's using you. But today we approach Jesus here.
Anakutumia wewe. Lakini leo tumeleta Yesu mahali hapa.
Jesus has come here.
Yesu amekuja hapa na anabisha mlango wako.
And he's knocking your door. He's saying, my daughter, my son, come back to me.
Anasema, mtoto wangu, kijana yangu, wewe nirudie mimi.
The Father needs you.
Baba anakuhitaji.
I'm making a mansion before the Father.
Nimeandaa meza mbele ya Baba.
I'm making mansionette before the Father
Nimeandaa makao mbele ya Baba.
so that I come to bring you in.
Ndipo nikuje kulete wewe ndani.
So my brother, my sister,
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, ukweli ni kwamba
good news is God still loves you.
Yesu bado anakupenda.
Jesus still loves you.
Yesu bado anakupenda.
I was a drunkard man.
Mimi nilikuwa mnywaji pombe sana.
I was a Rasta man.
Yeye alikuwa Rastaman.
And I did what I can do.
Alifanya kile angeweza kufanya.
But when I met this Jesus,
Lakini wakati alipopatana na Yesu,
he welcomed me back home.
alimkaribisha nyumbani.
He welcomed me back home.
Alimkaribisha nyumbani.
I did not pay anything.
Hakulipa chochote.
He makes me how I am now.
Alimtengeneza jinsi alivyo sasa.
I was lacking my life,
Nilikuwa nimepoteza maisha yangu, lakini nimepata maisha yangu tena.
but I have received my life again. I knew the truth.
Nilipata ukweli.
For today, don't close your door.
Kwa hivyo leo hii wewe usifunge mlango wako.
Don't close your door.
Usifunge mlango wako.
He has come near you.
Amekuja karibu na wewe.
He is saying, my daughter, my son, come back to me.
Anasema, msichana wangu, mtoto, kijana yangu, nirudie mimi.
I have paid everything.
Nimelipa kila kitu.
I have paid every debt.
Nimelipa kila deni.
Just come how you are, and he will set you free.
Wewe kuja tu jinsi ulivyo na atakuweka huru unapompokea yeye.
When you receive him, sickness will go,
Amen.
worrying will go,
Hakika unapokumbuka,
and the problem will go, because you have the Messiah.
shida zote zitaenda, kwa sababu unaye mkombozi, unaye mkombozi wa maisha.
You have the author of the life. And today has come here.
Na leo amekuja hapa.
This is the first day.
Hii ni siku ya kwanza,
And we are here tomorrow also.
na tuko hapa kesho vile vile.
But today he has come to your door.
Lakini leo amekuja katika mlango wako.
He's saying, my daughter, I have seen your cry, and I have come myself to brought back you home.
Anasema, msichana wangu, nimesikia kilio chako na nimejileta mwenyewe kukurudisha nyumbani.
No matter what the life has passed you, no matter what things has happened,
Haijalishi maisha yamekupeleka vipi, hata vile vitu vimekupeleka,
no matter what, if you have lost a job,
haijalishi hata umepoteza kazi,
no matter even the life of marriages have been broken,
haijalishi huenda ndoa imeenda vibaya, lakini tunaye anaye mwelekezi,
but we have the counselor. We have the Prince of Peace.
tunaye mleta amani wa amani.
He is going to restore you back.
Anaenda kukurudisha tena,
He's going to give you another job.
anaenda kukupa kazi nyingine.
But he say, just come and back to me.
Anasema, wewe njoo tu kwangu.
As we rewind up this, my brother and my sister, message is so easy.
Tunapomalizia hii, ndugu yangu na dada yangu, ujumbe ni mzuri sana.
All our debt has been cancelled
Madeni yetu yote yametupiliwa mbali
and has been nailed on the cross.
na imewekwa pale msalabani.
So you just come how you are.
Wewe njoo tu jinsi ulivyo.
No one should cheat you, you have been cast.
Hakuna yeyote atakayekwambia umelaaniwa.
No one should cheat you when someone has switched you.
Hakuna aliyekuroga wewe.
But Jesus said, I have come to you.
Lakini Yesu anasema, nimekuja kwako, nililipa kila kitu, wewe nisindikize tu
I paid everything. Just come and me, and then we shall live together.
na tutaishi pamoja.
As I make my remark,
Ninapomalizia
in the cross, we had two people there.
pale msalabani, tulikuwa na watu wawili pale, na mmoja akasema,
And I want to say, if you are really a son of God,
hakika kama wewe ni mtoto wa Mungu kweli, wewe jiokoe mwenyewe na utuokoe sisi pia.
save yourself and save us. And another one say, don't you see we are sinners?
Na mmoja akasema, hauoni sisi ni watenda dhambi?
But this one is a righteous one.
Lakini huyu ni mkombo, ameokoka.
And he said, my Lord,
Na anasema, Mungu wangu, popote utakapoenda nikumbuke.
wherever you will go, remember me. And Jesus said, I will remember you.
Na Yesu akasema, nitakukumbuka, nitaenda na wewe.
I shall go with you. Today night, we are going with you in paradise.
Leo usiku huu ninaenda na wewe paradiso.
All your debts has been crossed.
Madeni yako yote yamekandaliwa, yametupiliwa mbali.
Even if you have been a thief on the cross, but all the debts have been crossed.
Huenda umekuwa mwizi hapa msalabani, madeni yote yametupiliwa mbali.
As we stand up, as we are coming together,
Tunaposimama, tunapokaribiana pamoja, wewe jichunguza tu ndani yako.
just look inside yourself. God has spoken to you.
Mungu amekuongelelea leo.
Jesus has spoken to your life.
Yesu amekuongelea katika maisha yako.
Wherever you are, just come closer.
Popote ulipokaribia tu mahali hapa,
This is a holy moment.
huu ni wakati mtakatifu.
He has come to your life.
Amekuja katika maisha yako.
He has come near to you.
Amekuja karibu na wewe.
Just come closer.
Wewe njoo karibu.
Just meditate how he paid your every steps you have done wrong.
Kumbuka tu vile alivyolipa kila deni na dhambi zote ulizotenda.
Trust him today.
Wewe muamini leo hii.
Just trust him today.
Muamini tu leo hii.
Wherever you are hearing me today,
Popote unaponisikia mimi leo hii,
Jesus has come to you.
Yesu amekuja kwako.
He's going to set you free.
Anaenda kukuweka huru.
But you must come and mark your record
Lakini lazima uje uandike rekodi yako.
to say, God,
Kusema, Yesu, niko hapa.
I am here. You have paid all my debts,
Umelipa madeni yangu yote, lakini nimekuja hapa.
but I have come here. Cancel my name.
Tupilia mbali jina langu.
Your debts has been cancelled, yes,
Madeni yako ndiyo yamelipwa,
but your name is still there.
lakini jina lako lingali pale.
You can come to him and cancel your name.
Unaweza kuja kwake na ukatupilia mbali hilo jina.
It's only yourself to cancel your name.
Ni wewe tu mwenyewe kutupilia mbali jina lako, lakini madeni yako yote amelipa.
But all your debts, he has paid. As they give us worship today,
Wanapotupa abudu,
Cha kutumaini sina
it's only Yesu who can do
ni Yesu
ila
this.
tu peke yake.
damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Meditate yourself to him.
Wewe jipe tu kwake.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama, salama we. Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba. Damu yake na sadaka,
Nategemea daima, yote chini ya
yote chini ya kisha.
Mwokozi atanitosha.
Oh, damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya
ya kisha Baba.
Mwokozi atanitosha.
Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba. Oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni
Baba, njia yangu iwe ndefu ye.
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga,
Haleluya.
Yes.
fungo zake ndizo nanga.
Thank you. Just bow down your head
Inamisha tu kichwa chako
in this holy moment,
wakati huu mtakatifu,
even wherever you are, on your business, on your house,
popote ulipo, hata kama ni biashara ama katika nyumba.
in this time of holy moment now,
Wakati huu ni wakati mtakatifu sasa
as we are going to declare our names to be cancelled.
tunapoenda itisha majina yetu.
Listen very carefully.
Sikiza vizuri sana,
It is a holy moment. It is a holy moment.
ni wakati mtakatifu.
Just bow down yourself.
Inamisha tu kichwa chako.
I just want you to look to your brothers and sisters.
Nataka tu uangalie ndugu yako na dada yangu.
Just be silent, be silent.
Wewe nyamaza tu kimya.
Look your brothers and sisters out there perishing.
Angalia dada yako na ndugu yako vile wanavyopotoka.
Look the family you have come from.
Angalia jamii kule ulikotoka.
But Jesus said today,
Yesu anasema hivi leo,
I have come into your family
nimekuja katika familia yako
to set you free.
kukuweka huru.
Already I have paid all your debts,
Tayari ashalipa madeni yetu,
but I just want your name to be cleared.
lakini anataka tu jina lako liwekwe huru.
In this holy moment,
Wakati huu mtakatifu
it's time for surrender.
ni wakati wa kutubu.
As we have closed our eyes and we are bowed down,
Vile tumefunga macho yetu,
we return back home.
tunarudi nyumbani.
You surrender yourself.
Wewe tu tubu mwenyewe.
Lift your hand as we pray this prayer.
Inua mikono yako juu tunapoomba hili ombi.
Say, my Lord Jesus,
My Lord Jesus,
I have come before you again.
I have come before you again.
Nimekuja kwako tena.
I am a sinner.
Mimi ni mtenda dhambi,
I am a sinner.
You have paid all my debts of sin,
You have paid all my debts of sin,
nimelipa deni yangu yote,
but my name has not been cleared.
lakini neno langu halijafutwa.
I pray, Lord, today,
I pray, Lord, today,
Ninaomba Mungu leo hii
may you erase my name from the book of judgment
may you erase my name from the book of judgment
ukafute jina langu kutoka kitabu cha hukumu
and write it in the book of the Lamb.
na uandike katika kitabu cha uzima.
From now, Lord,
Kuanzia sasa Mungu,
I will follow you.
nitakufuata
Be my Lord and my personal Savior.
kuwa mtu wangu na mkombozi wangu.
From now, Lord,
Kuanzia sasa Mungu,
I will walk with you.
nitatembea na wewe.
May you help me in this journey of salvation.
Unisaidie katika hii safari ya wokovu.
In Jesus' name,
Katika jina la Yesu.
amen.
Amen.
As you have cleared your name,
Vile umefuta jina lako,
look in a church where they're preaching Jesus is the Savior.
angalia tu kanisa lolote mahali popote wanapohubiri Yesu.
Go there and join the group.
Wewe ingia pale na uanze kushiriki nao.
Give your testimony
Peana ushuhuda wako
and say, from now I'm born again.
na uambie kwamba kuanzia sasa nimezaliwa tena.
And everything you need from God now,
Na chochote utakachohitaji kutoka kwa Mungu
you will receive it.
utapokea.
As I make the last prayer for those who are needy,
Ninapofanya ombi la mwisho kwa wale wanayohitaji,
this is the time you have need of prayer.
huu ni wakati uko na hitaji la ombi.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
It's the same as yesterday, today, and forever.
Yeye ni yule yule leo, jana na hata milele.
Now you want to let your problem to go.
Tunataka sasa shida zako ziende.
We want to invite him into your life.
Tunataka kumkaribisha yeye katika maisha yako,
to see what you have been passing through.
kuona yale umekuwa ukipitia ndani.
Just come close here in the circle
Karibia tu hapa mbele
as we're going to pray.
tunapoenda kuomba.
He remained the healer.
Yeye ni mponyaji,
He remained the savior.
yeye ni mkombozi.
I have seen him doing it,
Nimeona akifanya haya na bado anafanya.
and he's still doing it. Those who have hope and trust in him,
Kwa wale wana imani ndani yake,
he will never forsake them.
hatawahi waacha,
He will never leave them.
hatawahi waacha.
Lift your hands as I pray.
Inua mikono yako tunapoomba.
Everlasting Father, in the name of our Lord Jesus Christ, you are the author and the finisher of our faith.
Yes.
Today, Father, we have come far unto this place of Umoja. Today, you know each individual in this place, O King of Glory. Father God, I pray, have your way in their life. That those who are healed, sick, Lord, Father, they need your deliverance of healing. May you stretch your hand to them. You say they call upon your name and you will hear. Before they speak, you will just answer, Lord. Father, you know their need of today. You brought us here for the purpose, O King of Glory. I pray, my God, from this crusade, O King of Glory, as we declare people of this Umoja, you have received them, Lord, and you have healed for those who are sick. And for those who are needy, O Lord, you have met them, O my Father. Thank you, Father, because the faith comes by hearing the word of God. Father, they have heard your word. And from now, Lord, be their personal savior, be their healer, be their helper in their life. Receive healing wherever you are. Receive deliverance wherever you are. In Jesus' name, I do pray. Amen.
Amen.